Kuondego.
Karibu. Wele, wele, wele tu.
Boss, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Leo umenipata.
Leo nimekupata. Okay.
Kupata ni ngumu, angeshatoka.
Oh,
Karibu tu, kaeni tu.
okay.
Ongea naye hapo nje.
Mm.
Nishaongea naye hapo akaniambia ati alisikia ati ukiambia watoto wake Alex.
Mm.
Sasa akajaribu kuniambia nimpatie namba yako.
Mm.
Nikamwambia namba yako nayo siwezi kumpea kwa maana wewe ulisema unakuja.
Mm.
Sasa unajua ni akaniambia sijui kama unakuja asubuhi utampata, lakini kama saa ingine hiyo huwezi kumpata. Alafu nikamwambia basi sasa utakuja asubuhi.
Mm.
Alafu akaniambia ati kuna mahali ambayo inatakana aende kitu kama sijui saa 5 na hatarudi mpaka Ijumaa ndio anaweza kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni mzuri, lakini yenyewe hata vile umekuja hivi usimpatie yeye namba yako, uongee tu na yeye kuhusu biashara tu peke yake, alafu kama iko nafasi atupatie, na kama hakuna nafasi, huyu mwenye unaona nimekaa naye hapa ako na nyumba ingine hapo kubwa.
Mm. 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 Mm.
Sasa alikuwa ananiambia, nilikuwa nimemwambia.
Mm.
Sasa akaniambia ati penye naweza kufanyia biashara iwezi kunishinda, kwa maana hiyo nyumba alijenga, lakini yenyewe alikuwa anataka mwenye ambaye anaweza kukaa hapo afanye nayo biashara.
Mm. Nyumba gani hii?
Hii Joshua aliongea sana.
Hii kubwa? Ah, so ache kidogo, ache kidogo tu.
Iko nyumba ingine
Hii ya mlango mabati. Nini?
hiyo mabati kubwa hiyo.
Sio mabati. Ni ya mabati?
Zote ni ya mabati. Si unaona hii mabati ingine yenye iko hapo eh?
Mm. Oh, hii ya red.
Eh, hiyo sasa ni kali yake na alikubali, amekubali kunipatia nifanye nayo sasa biashara yake.
Oh, yeah. Mm. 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 Unaitwa Clinton, eh?
Clinton Page.
Clinton Okech Omondi.
Omondi.
Unasomea shule gani?
Nasoma huko
Wapi?
Holo.
Holo Secondary Form
Form 2 sahi.
au unaenda form 2? Sasa soma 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 kwa bidii, sawa? Eh, it's okay. Cheza tu game. Nishamaliza. Mm. Unasema hapa tukiweka hiyo kuna hii, oh, yeah.
Nasema hapa unaona zile ni beacon ya county. Sasa ujue sisi tunatembea tukienda hivi.
Itakuwa nje. Mm.
But since watu wa serikali nayo ujue watakuja mwaka gani.
Mm.
So unaweza kuweka tu kitu temporary.
Naam.
Mjenge mpaka hata kama inaweza kufika pale. Lakini hapa sasa mraise, muiweke kwa njia ile maji haiwezi kainterfere na biashara.
Mm. Yeah.
Mnaweza kuchapa hiyo hesabu. Lakini sasa unajua itakuwa ni kutoka hapo because hii nayo itakuwa nyumba ya wenyewe.
Yes. Yeah.
Sasa yenu tu ni kutoka hapa mpaka
Kwa hii nini?
hapa mpaka kwa hii miti.
Kwa hii dirisha.
So,
Mm.
huku mwisho na upande huu. Sasa mpatie maji nafasi ikikuja inaenda.
Inatembea mzuri. Mm.
Because kitu kama culvert ikiwekwa sasa itakuwa rahisi. Culvert alafu mchanga iwekwe huko.
Mm.
Hiyo ni idea moja.
Mm. Mhm.
Ya pili sasa ni ile nyumba. Na hiyo nyumba naye ni 1200.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kama mnaweza kuafford pia anaweza kutumia hiyo.
Mm.
Ndio sasa nini hiyo biashara isi interfere na. Alafu hapo pia sasa si atawekewa kitu.
Sasa ndo tulikuwa tunaona kuja tu tupige hapa hesabu tukienda huko.
Watu wa county wakikuja kutengeneza barabara
Mm.
wanaweza kudisturb kila.
Mm. Tunajua kwa mfano tuseme kwamba tunataka kuweka ile hiyo kitu umesema ya kupita hapa pia lazima iwekwe, si ndio?
Culvert.
Inapiga tu ingine ya mbao mzuri yenye kuna chini, lakini hapo tunatoa hiyo uchafu ya juu ya pale, tunapanga panga mawe kidogo, alafu tunatoa hiyo uchafu ya juu, then unapiga tuna mbao strong yenye hiyo gari yake inaweza pita mzuri,
Bila nini tukuru tukuru.
eh, bila hiyo kukwama the other side. Then secondly maybe tuweke maybe shed kama hii ya jirani yake.
Tunaweka hapo kigingi, ingine tunaweka the other side, alafu tunaweka mabati.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo bado ni maendeleo yako, sababu with the time hata kaa hapa milele, watu wana develop.
Mm. Mm. Wanakwenda kusonga ama hata saa ingine.
Yeah. Na hiyo ikikuwa hapa is added advantage to your house.
Mm. Mm.
Mtu ambaye ataichukua, that is a value.
Mm. Mm.
Utamwambia iko na mahali ya kufanya biashara hivi na ataitoa.
Mm.
So niliona maybe ingekuwa better tumuundie tu hapa karibu na hiyo.
Mm. Mm.
Tuseme watu ya barabara wakija, bahati tu mbaya mzuri,
Mm. Wakati ule watakuja. Mm.
hiyo inatolewa tu ni sababu ni a temporary structure.
Mm.
Inatolewa tu unaitumia kwingine.
Mm.
Sababu zitakuwa mabati hapa, mali pia ni yako.
Mm.
Sisi tumeona kwamba tuna nafasi because we couldn't build it before asking for
Mm. Ni kweli, ni kweli.
yeah.
Mm.
So kama itawezekana tumuundie hapa karibu ili asikuwe kwamba anatembea tembea ile na hii kitu, kwa sababu kunaweza kuwa kumenyesha tena, vile umesema hapa maji ni nyingi, labda ako pale kufika jioni mtoto hajatoka shule, mtu wa kumsaidia.
Mm. Mhm. Mm. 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 Sasa mtu wa kumsukuma hakuna.
Yeah.
Mm. Na hiyo pia ina nzuri.
Mm.
Si sasa si uzuri, mi lazima nikwambie kila kitu tufanye, lakini tujihadhari.
Yes. Mm. Yes.
Tukijua watu wa municipal pia wanaweza kuja na mambo mzuri sana na mambo yao, lakini unajua tukifanya kitu na umejua ni nini inaendelea ni vizuri.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, ni vizuri.
Eh, hakuna shida hapo.
So inawekwa tu kitu ingine kidogo, maybe 5 feet from the roof, 5 feet ikislant.
Mm. Mm. Mm.
Bora amepata shade mahali akikaa, sio mpaka kwa nini, kwa mtaro.
Mm. Mm.
Bora amepata shade, hata ikinyesha kidogo, hiyo moto yake bado iko tu.
Mm. Anajikinga. Mm.
Eh.
Na yeye pia apate vile anaingia kwa nyumba.
Apate vile naingia kwa nyumba, sababu tukifanya hii hapa tutaweka hiyo and the other side will be like a double Eh.
Mm. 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 Yeah.
Na pia ata move hiyo movement tukuona kwa si mzuri, sababu watoto unajua pia ule mdogo ambaye anasukuma anaenda shule na hata kuwa hapo every day kuangalia mama, labda ameenda kucheza amesahau.
Mtoto na kwenda. Mm. Mm. Anaenda shule. Mm. Mm. Mm.
Sijui hiyo idea yangu unaionaje hiyo?
Ah, si mbaya.
Mm.
Kitu iko, si unajua mtaitengeneza na ikuwe sawa. Kitu tunataka si ni kila mtu akuwe sawa.
Naam.
E, na tena unajua wakati sasa Mungu ameingia kwa moyo wenu mkaona wacha tusaidie.
Mm.
Ujue hii ni kazi ya Mungu ndio mnafanya.
Naam.
Eh? Si mbaya, siwezi kukataa.
Okay. Thank you.
Sasa kitu iko, tukikubaliana sasa, tukikubaliana mtamtengenezea hapa.
Mm. Naam.
Na alafu unajua kuna vile tulikuwa tumekubaliana na yeye
Mm.
upande wa rent, sijui kama aliwaambia mambo ya rent.
Ya mlielewana na yeye aje?
Because rent nayo unajua inakuanga ni 3000, hizi nyumba ziko mbele ni 3000 na yeye tulimwachia 2000 kwa ajili ya hiyo hali yake.
Mm. Mm. Mm.
Stima pia unajua ninamlipia juu ya hiyo 20, juu ya hiyo 2000.
Naam. Naam.
Sasa mkiingia sasa mmekubali kumsaidia, hii tu ni ombi, mniongeze 500. Sasa mkuwe mkinipatia 2500, stima naye nitamlipia tu. Sasa itakuwa tumeshare, mchukue upande moja na mimi pia nichukue upande moja. Kwa ajili wakati ule unajua ilikuwa bera inya, wakati ule ilikuwa kama ati hana mtu wa kumsaidia.
Mm.
But kama sasa kuna mtu, tusaidiane.
Yaani vizuri, but unajua hii pia ni kwa manufaa yako zaidi, sababu obvious unajua anafanya biashara kwako, hatakosa ile rent, sababu sio kwamba anafanya kwengine anakuja hii yako hapa.
Mm, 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 mm. Lakini sasa hii upande wa biashara ile inafanywa hapa, si unajua bado still inaweza kupata mtu kutoka nje na ataomba veranda hapa aweke, na si atanilipa hapo veranda, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ni biashara.
Mm. Ni biashara lakini si kwa mlango yake hapa, ama unaweza weka tu mtu kwa mlango yake hapa, si hapa ni territory yake, at least akitoka kwa mlango anaingia kwa barabara.
Jaribu tu mniongeze 500. Kuna vile tulivurutana mpaka tukafika mahali.
Mm.
Ongeze tu 500 peke yake, ikuwe sawa.
So hiyo 500 ni one time or itakuwa monthly?
Si hiyo sasa ikuwe tu rent yake itakuwa 2500 badala ya 2000.
Sababu tukishamfungulia hiyo biashara sisi tunafanya tukienda, what if kesho akose?
Mm. Mm.
Sababu tunafungua hiyo ili msaidie ajikimu kimaisha.
Mm. Mm.
What if mimi kwa mfano mimi nimekufa siku, alafu hiyo biashara pia haijasimama mzuri?
Sisi tunaomba kweli watu wakufe.
Aa, it is there.
Mm. Mm.
Si ni kawaida kila mtu atakufa, na wakati wa mtu hujui.
Mm.
Tunaweza ongea hivi kesho mimi siko, Na tuseme kwa mfano tulishaelewana kwamba iwe that 25, hiyo umeongeza 500 juu.
Mm.
Tupate kwamba siku na biashara yake pia haijasimama vizuri na mwezi umefika, hapo utafanyaje?
Wakati huu ikifika tutaona vile tutafanya. Ikifika tutaona vile tunafanya.
Na what if tukihama? What if nikihama pia?
Sasa mkihama tutapata mtu yule ako sawa, sio mtu ako na disability, atalipa nyumba 3000.
So utamtoa?
Kutoa nani?
Si yeye. Nasema what if mimi nikienda, sio yeye.
Hauwezi ukaenda. Tukiongea, tuongee kama Christians. Tukianza kubishana sasa tuelekee mahali.
Sio kubishana, tuko tu sawa, tuko tu sawa.
Tunaongea tu kwanza biashara.
Unajua kuna possibility, hivyo ndo umeniambia kwamba hapa labda watu wa Kenya watatusumbua. The same way kila kitu inaweza tokea from our side and from the other side. So tunaangalia tu both sides.
Unajua sasa mambo ya kupika samaki sasa mambo ya moshi inataka kuanza hapa, unaona? Moshi sasa inataka kuanza hapa. Kuna mambo mingi. Wakati ikifika hata yeye mwenyewe anahama akitoka kwa nyumba, itabidi tena sasa hii nyumba ipakwe rangi ishughulikiwe. Hiyo uangalie because hawatapika hizo chakula yao na makaa ama nini, watatumia kuni. Mambo ya moshi itakuwa hapa na vile wanaongea, si samaki ile inapikwa wanaenda kuuza samaki 10 ama 20 ni samaki. Ile itakuwa distributed inaenda to hope kwa watu nyingi, si unaona? Sasa si ni biashara. So kama ni biashara, si tukue tu watu wa biashara wote.
Okay.
Tukue tu watu wa biashara.
Okay, wacha tuongee na yeye tusikie anasemaje.
Ndio. Sina mia ni chidonge.
So hiyo rent yake ni ngapi?
Unaona hizi nyumba ziko hapa mbele zote ni 3000 3000. Lakini sasa si unajua kama hiyo yenyu nitawawachia na 2500. Ndio sasa yeye yake kuna vile tulielewana naye kwa hii nyumba yake, kama ni kuishi tu ndiye anaishi, hakuna mambo yoyote, hakuna activity yoyote anafanya hapa ili itaanza kuniletea shida akitoka. Yeye tulikubaliana atalipa hiyo, si ndio? Lakini ile sasa, hiyo sasa kama mtaichukua mtanipatia na 25. Yaani niende chini kidogo, nyinyi pia muende juu kidogo, tukutane at 25.
Okay.
Lakini hapo sasa si hata kama hao watu wenye wa kufanya kazi au kuuza pia mnaweza kuwakatia nini kati ama nini, iwekwe hata kakitanda ama jamvi, mtu alale hapo.
Wacha tupige naye story, alafu atakuambia vile tumeelewana naye.
Mumeelewana? Sawa sawa.
Ndio.
Ati ni 2500. Angekata,
Sasa wacha nimesikia, wacha niongee na marafiki zangu tuone vile tutafanya. Kama tutachukua hiyo kwa hiyo ya nini hiyo next door. Nitawaelezea waniambie kwa aje, ama kama tutaongeza hiyo 500 tujenge hiyo kibanda pia tutadiscuss na wao alafu turudi, si ndio?
lakini kwa bei angekata.
Tutaelewana tu, hatutakosana, tutaelewana tu. Yeah.
Angekata hiyo 500 hiyo angetoa, angechukua mia, hata kama ni mbao, angetoa hiyo 500.
Wacha tu nini, si mbaya, lakini wacha tu tuende tuongee na niongee na marafiki zangu, alafu wani advice vile tutafanya, kama ni kuchukua hiyo nyumba ingine ama ni kuongeza 500 ili tujenge hiyo kibanda hapa mbele ya nyumba yako, si ndio? Yeah. So wacha nikimbie, alafu tutaongea kwa simu.
Haya,
Yeah, wacha nikimbie alafu tutaongea kwa simu. Tunaweza rudi jioni ama kesho asubuhi, sababu unaenda mpaka Vihiga.
wewe sahi,
Eh, yeah, saa hii nataka niende, niko na kazi huko, nataka niende mpaka Vihiga, alafu tutaongea. Either naweza rudi jioni ama kesho asubuhi, nitakupigia simu.
haya, si leo umepiga umenipata.
Haya, bado ulikuwa kwa nyumba, ukishaenda pale niko na
Sio kwa Ati nikishaenda pale nisipatikane.
Ukishaenda kazini, unajua pale kuna kelele nyingi, hata simu ikilia huwezi sikia.
Eh, kazi zilikuwa kwa
So utaniruhusu nikimbie, alafu tutaongea, si ndio? Yeah. Asante.
Asante.
Thank you.
Niko salama.
Haya.
Eh.